Usijilinganishe na mtu yeyote. Kama matunda yote yangekuwa mananasi ingekuwaje? Kama matunda yote yangekuwa parachichi ingekuwaje? Lakini kuna varieties za matunda. Ndio sasa unakuta wengine tuko wafupi, wengine warefu, wengine wafupi zaidi afu wanene, wengine weupe. Hivyo usijilinganishe na mtu. Kuna mtu akisimama kuimba unapenda. Usijilinganishe na yeye, na we una kitu ambacho yeye hana. Kwa hiyo usijilinganishe na mtu yeyote, na usisahau, usimlinganishe mkeo na wanawake wengine, usimlinganishe mumeo na wanaume wengine, usilinganishe watoto wako na watoto wa watu wengine. Wenzio wanafaulu, we unafeli tu. Hao wenzio wanaofaulu, unajua walilishwa chakula gani? Eh? Unajua alinyonya muda gani? Wakwako si ulimwachisha haraka? Uliambiwa mtoto akiacha mwaka atakuwa na akili. Wakwako ulinyonyesha miezi, si ndio? Wenzako walinyonya mpaka anamwambia mama yake, mama kaa hapa ninyonye kidogo. Wewe uliamua kumwachisha haraka. Wewe unawalisha nini watoto wako mpaka wawe na akili? Sio hivyo tu, wewe baba unayelalamikia watoto hawana akili, mama uliyewachagulia ana akili. Hujui kwamba IQ inatoka kwa mama eh? Ninyi wenye akili wafurahieni mama zenu. Siku moja mtu mmoja aliniambia, huyu mtoto wako ana akili sana kama baba yake. Nikamwambia we, huyu mtoto ana akili kama mama yake. Mtoto ana akili kama mama yake. Vijana msiooa mpo, punga mkono niwaone. Vijana ambao bado hujaoa upo? Punga mkono nikuone. Kosea vitu vyote, usikosee kuoa mke. Ukikosea taaluma utabadilisha, ila ukikosea mke, mke ndiye ana future yako. Aina ya watoto inategemeana na mama yao, kichwani kwao kukoje inategemea na aina ya mama. We unaangalia uzuri tu wa nje, una faida gani kama mama hana akili? Namba 6, ili uwe na amani, yakubali mema yanayoonekana kwa wengine, wapongeze. Utakuwa kwanza unashinda wivu, wivu ule unakufa. Mama fulani leo umependeza, lakini unajua kabisa kwamba mwenzako amependeza na wala umsifii, unagugumia tu, ndio kapendeza, lakini